Ukamtaka Chama, ukamtaka nani, sijui ukamtaka Mzamiru, ukamtaka nani. Je, huyo kocha atakayekuja atamtaka Chama? Kwa sababu walishakuja Simba makocha pale wakasema mimi Chama simtaki. Lakini viongozi wakawa wanamtaka Chama. Hadi kuna watu wakawa wanasema kwamba wewe kocha ndio utafuata mfumo wa Chama, sio Chama afuate mfumo wako. Watu walishiriki kumwambia kocha hivyo. Kocha alimtoa Chama dakika 32 tu. Watu wote wakampigia makelele, kuanzia leo ukome kumtoa Chama. Sasa Chama ana mapenzi na viongozi. Kama ana mapenzi ya viongozi, kocha ina maana hata akimkataa Chama, basi kauli ya kocha inakuwa haina mashiko. La hasha, kama kocha anakuja anasema kwamba Chama namtaka, wampe nafasi hiyo Chama.
Yeye Mo anasema anataka damu changa.
Yaani sasa Mo ni kocha.
Mo si ndio bosi wanaitwa hela.
Kwa hiyo bosi unasajili, unaona kwa mfano sisi engineer anaujua mpira ujue, kucheza na kufuatilia kila kitu. Na ana washauri wake kabisa, bwana anaenda kumwangalia mtu fulani kwa Ivory Coast, anaenda mwenyewe. Anaenda hadi kwa mama yake huyo mtoto kwamba bwana huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Sasa Mo yeye anawaagiza watu tu, nimesikia kuna mtu kijana fulani, hebu kamchukue. Ndipo pale wanakuletwa kina Jobe. Wanaletwa wale watu wengi sana. Kwa hiyo utakuta wanaletwa wachezaji ambao yeye hajawataka.
Bwana, hii mikali sasa ya Mo yeye kusema naingia mwenyewe sokoni.
Sasa akanunue wewe mwenyewe tuone hapa timu mwakani kitabeba kombe.
Eh?
Mwachie mwenyewe aende, itakuwa matatizo ni yale yale. Tutakuwa tujatibu matatizo. Tatizo sio kwenda mwenyewe.
Hapa achiwe nani sasa?
Hmm?
Nani afanye?
Yes, ana scout. Simba wana maskauti. Maana scout ni scout yule ambaye anasafiri kumwangalia mchezaji gani ni mzuri, anakuleteni nyinyi. Alikuja nani hapa? Juma Shabani. Simba wakasema kwamba anaenka nje kibao nini achanani naye. Akaja Aucho. Alikuwa aende Simba wakasema hafai mzee sijui nini na nini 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 kacha. Akaja nani Pacome, yani Yanga Simba ndio walianza kucheza na Ivory Coast. Sisi Pacome tumemkutia mechi za kina Aziz Ki yote tumekutia mechi za Simba. Ndio rahisi mchezaji akicheza na timu yako ni rahisi wewe hata kumshika kuliko mimi mtu wa pembeni. Maana mechi kisha pamoja ndio rahisi hata kumshika mkono na mazungumzo na wewe. Au kina Pacome, kina Yao Yao. Alikuja yule nani bwana mdogo Max Nzengeli. Wakasema ana muonekano wa Kikatoliki. Mchezaji gani kama Katoliki anachomekea, achaneni naye, watu wakaachana naye. Yuko sasa hivi ana magoli 11 Yanga. Ukiacha ambaye mwenye magoli 21 anayefuata ni Yanga mwenye magoli 11 ni Max Nzengeli. Sasa Max Nzengeli unamfananisha, unaweza kumfananisha Max Nzengeli na huyu jamaa mwenye goli moja.
Jobe.
So Jobe, mwana mchezaji wao wanamuona star na goli moja, Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Ana goli moja. Yule mwenye muonekano wa kikolokole ana goli 11. Sasa unakuta uwezo huo kaenda front mwenyewe na kati scout anakuambia mchukue yule fulani, mchukue Pacome. Wewe unasema anataka milioni 300 sio nini nini. Kuna scout aliwachagulia Mudathiri haya kuja Simba. Mudathiri alikuwa anataka milioni 70. Simba na milioni 30. Wanamwambia ngoja tutakufuata, tutakupigia simu. Mudathiri Yanga engineer avyoambiwa tukamfuata kule kule Zanzibar, akampa hela yake akamwambia njoo Dar es Salaam, akaja. Mimi nakwambia mambo ya ndani.
Ile simu anakuwa anapiga mdasi ndio hiyo anawapiga wao.
Sasa unataka kutolea mambo ya siri sasa hapo. Alifuatwa na viongozi wa Simba wanataka kumpa milioni 30, akasema mimi sitaki, nataka 70. Akamwambia basi pumzika, tutakupigia simu. Alafu kuja kuambiwa yule jamaa akamfuata akampa 70 yake, anachezea Yanga mpaka leo. Na sasa hivi kashapanda kiwango ambacho 70 sio hiyo tena 70. Ni zaidi ya hiyo 70. Kwa hiyo kuna watu pale Simba wanaonesha wachezaji wazuri, ila kuna baadhi ya watu sijui au vipi wanawakataa. Wao wote wanaokuta wanang'aa Yanga walishaanza kupitia Simba, majina yalishaanza kupelekwa Simba. Baada ya Simba kudelay, Yanga wakachukua.
Basi sasa tuzungumzie kimpira, tuache ushabiki. Katika upande wa kikosi cha Simba, wewe kwa mtazamo wako unaona irekebishwe wapi ili iweze kukaa, unaona hapa angalau iweze kurudi katika uhai wake?
Simba na marekebisho mengi. Kwa upande wa goalkeeper iko fresh. Yaani magolikipa wote wa Simba wazuri. Na yule goalkeeper alitoka KMC yule, goalkeeper mzuri sana. Na huyu goalkeeper nani bwana mdogo Salim, goalkeeper mzuri. Aishi Manula goalkeeper mzuri. Ayubu goalkeeper mzuri. Upande wa pembeni Kapombe ni mchezaji mzuri sana, ametumika sana. Mwenda ni mzuri. Ukija huku kushoto yule Shabalala ni mzuri, sema katumika sana. Anatakiwa msaidizi. Kuna mechi zingine inabidi apumzike. Hapa katikati hapa namba 4 na namba 5 hapa kunatakiwa hapo parekebishwe.
Hapa kati 4 na 5 parekebishwe, kwa sababu yule nani anacheza yule bwana mdogo yule wa Uganda sijui yule anacheza kwa hasira sana, na Inonga anacheza kwa sifa sana. Kwa hiyo wale namba 4 namba 5 na Inonga na mwenzie, yani hawa hawawezi kuelewana, hakuna anayemtuma mwenzie, kila mtu anataka yeye awe juu. Na namba 6 kina Mzamiru pale inabidi aletwe mwingine, kwa sababu kina Mzamiru washatumika sana. Mzamiru sio mbaya, ila kashatumika sana, inabidi apate msaidizi. Kwa hiyo maboresho ni kuanzia golikipa, hakuna maboresho, labda kipa kiondoka aletwe mwingine, lakini hapa mbele na huku mbele na hapa katikati na pembeni wanatakiwa maboresho makubwa sana. Yani wawe na maamuzi magumu kama sisi tunavyokuwa na maamuzi magumu, wewe fulani ondoka, wewe fulani ondoka. Na hicho cha kwanza. Cha pili, kocha ajulikane kocha ni nani. Unajua hadi sasa hivi Simba hajui kocha ni nani. Ni Mgunda anaendelea ama Mgunda anabaki anawekwa pembeni. Alafu na kitu kingine, Matola na Mgunda wanaweka pembeni, wanawaweka pembeni kama vile benchi. Hawa kocha mkuu akiharibu wanamchukua Mgunda, wanamchukua huyu, wanamrudisha hapa. Sasa hawa wawili unaweka benchi, ina maana unategemea kabisa huyu akiharibu unamrudisha huyu. Kwa hiyo hawa wawili hawa watakombeni nyinyi mabaya tu, mtapoharibu wao wataingia. Kwa hiyo hata wakileta kocha kutoka dunia ya tatu, kwa kumleta kocha anashuka na mbinguni, hawa watamwombea mabaya kwamba akiharibu wale sisi tutakuja sisi. Cha muhimu pale kwa wale kocha wale wawili wale Mgunda na Matola wote wangeondoka, yani kwamba watafute timu la Lipuli, Singida huko waondoke. Alafu Simba hapo waanze moja kabisa kuchagua kocha. Lakini wakisema kwamba Mgunda na Matola wakae benchi, alafu kwamba hao haribu warudi tena hapa, kwa matatizo ni yale yale. Alafu wafanye mabadiliko kama tulivyofanya sisi mabadiliko mwaka wa 6 huu, wanashindwa kufanya mabadiliko, ndipo pale hakuna mtu wa kuwatetea, wa kusimama pale kama mtu mkuu. Sasa hivi wana matabaka. Mwenye anani huyu Mangungu anaongea, Try Again anaongea, Mo anaongea. Haya, nani kiongozi pale wa juu kabisa? Wewe ukitajiwa Simba sasa hivi kiongozi wa juu ni nani? Unasemaje? Kiongozi wa juu Simba pale ni nani? Yaani kwa akili haraka haraka kiongozi wa juu wa kwanza, yaani ukiamka usingizini kiongozi wetu ni nani? Hawajui hata wenyewe kwamba kiongozi mkubwa ni nani. Ni Mo, Try Again, Mangungu. Hajulikani. Kwa pale lazima afanye mabadiliko ambaye hajulikani kabisa rais wa timu ni huyu. Mosque yupo katika upande wa ufadhili. Kwa hiyo vitu vingine yani wale wanamkandamiza tu kwamba Mo yeye ni mfadhili. Mimi natoa hela tu. Na Mo mwenyewe kicha chake kikimpanda na kwamba mimi nakudaini hela zangu. Kwa hiyo sasa ndio hivyo.
Kwa hiyo tuseme kwamba kila section ina matatizo.
Kuanzia uongozi pale hujatulia mpaka sasa hivi. Pakitulia pale juu, hapa chini patafuata patatulia. Kwa sababu pakishatulia juu ndo mnaamua kabisa kocha wetu sisi wa season hii ni Mgunda ama kocha wetu wa season hii ni Msebia. Kocha aliyokuja ni kocha bora, yule aliondoka kaondoka.
Tumeona baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba Mgunda abakie, na hii ni kwa sababu labda pengine tangu akabidhiwe timu alipondoka Benchika ni kwamba yeye hajapoteza mechi hata moja, na ndio maana pengine wanasema abakie. Labda kwa wewe, kwa jicho la mpira unaona yeye anaweza kafaa sana wakati wake sasa kukabidhiwa timu aendelee mpaka msimu uishe na awapeleke mpaka hiyo shirikisho aweze kufikia na finali.
Bwana, hilo swali naomba ajibu mtu wa Simba naye.
Bwana.
Bwana, huyu mtu wa Simba atalijibu hilo swali kwamba Mgunda abakie ama aondoke. Mimi siwezi kuwapangia.
Bana vipi?
Vipi sasa?
Mambo safi.
Uko vizuri? Kwanza tujue kwa jina.
Naitwa Juma Yahya.
Juma Yahya.
Mimi mshabiki wa Simba.
Ndio.
Ndio.
Bwana, nimemuuliza swali hapa akasema nikuachie wewe. Kwamba Mgunda tangu akabidhiwe timu alipondoka Benchika amefanya vizuri mpaka msimu unaisha, ameonekana hajapoteza mechi hata moja. Na baadhi ya mashabiki wanasema kwamba abakie, lakini wengine wanasema huyu atashindwa. Kwa mtazamo wako wewe unaona abaki aendelee na kikosi cha Simba kwamba atafikisha mpaka katika kuchukua ubingwa na atawapeleka mpaka kwenye shirikisho kufika fainali, kwa mtazamo wako?
Kwanza mwandishi, acha nikurekebishe sehemu moja. Katika football kuna kitu ambacho watu wengi hawataki kukifuatilia, hasa football yetu ya Tanzania. Mpira wetu wa Tanzania umekuwa na matatizo sana, karibia matatizo makubwa yako mengi. Usitegemee kocha atakuja atafanya kitu kwa uwezo wake.
Hakuna kitu kama hicho. Mimi nasema mpaka kesho hata kesho kutwa hakuna kocha mjuzi ambaye anaweza kufanya kitu bila kusimamiwa. Yaani nyuma yake kuwa na watu, inamaanisha benchi la ufundi likiwa zuri, makocha fitness na kadhalika yani. Umeelewa vizuri? Mimi naamini Mgunda akipewa nafasi hizo zote, akapewa nafasi akatengeza benchi lake la ufundi, akapewa wachezaji anaowataka, huduma nzuri kama makocha wengine wanavyokuja. Kwa sababu ukiangalia sisi tumepitisha makocha wangapi unajua sasa hivi? Paka kuja Mgunda. Wengi, kila mtu alipewa half tu, yani kidogo tu kaachwa, kidogo tu kaachwa. Kosa si kosa. Umeelewa vizuri? Ni kutokana na nini ujue? Hatujapata kocha mwenye filosofi za Kisimba. Nikisema filosofi za Kisimba nadhani utakuwa unaelewa. Sisi mpira wetu ni tik-tak babu. Tunacheza mpira na Mgunda anaweza kucheza hivyo, na ndio mara nyingi timu ikishayumba akirudishwa Mgunda, timu inarudi katika njia zake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja, ifike mahala tumwamini Mgunda. Sio umeelewa vizuri? Kama ni Mo na jopo lake wakae waamini Mgunda anaweza akafanya kitu, wampe msaada. Sijui labda sisi tunataka makocha weupe. Maana naona Mo kama vile mara kwanza alikuwa kakaa vizuri Mgunda. Akatangaza mwenyewe bosi Instagram. Bana, tutafute kocha mwingine au tumwache Mgunda tupige kura. Umeelewa vizuri? Watu wakaambiwa watu tuna tatizo la kupenda watu weupe sisi, watu weusi. Basi watu wakasema alije kocha mwingine. Kuna baadhi ya watu lakini hatujajua hiyo kura ilipigwa kweli au la. Mimi binafsi niliona tu kwenye mitandao akizungumza Mo mwenyewe kwenye peji yake. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo swala la Mgunda kuaminiwa, huu ni wakati wake sasa. Wana Simba wote tuliokuwa mitaani ambao nakutana nao mimi na mimi mawazo yangu binafsi nasema Mgunda apewe timu, atengenezewe benchi zuri, apewe makocha wazuri wa tactic, makocha wa fitness, watu wa kusoma mechi, umeona bwana. Apewe yani ile benchi la ufundi zuri, ikiwezekana hao wageni ndio waje kwenye hilo benchi, lakini mwenyeji kocha Mgunda atengenezee watu. Umeelewa vizuri eh? Ila tu kuna kitu kimoja ambacho hujanioji, lakini wacha nikielezee kwa sababu nilikisikia, nikielezee kwa sababu ulikuwa umekiongelea kuhusiana na usajili wa Simba. Ulikuwa unamueleza bwana kuhusiana na Simba ifanye nini ili ipate kuwa katika wakati mzuri yani, irudi iwe kama timu nyingine nzuri zaidi yani. Usiseme kama Yanga, kama timu nyingine nzuri yani. Kwa sababu Yanga wenyewe walituiga sisi. Yani Yanga ili wakae katika njia zao walikuwa wanapita katika kusema kupondwa au kusema kukosoa, Kiswahili rahisi. Wamekosolewa kwa sababu ya Simba inafanya hivi, Simba inafanya vile, umeelewa? Wakakosolewa, wakakubali kukosolewa, wakafanya mabadiliko. Mabadiliko yao yanawasaidia. Umeelewa? Wamesaidia mabadiliko yao. Lakini sisi bado mabadiliko yetu hatusaidii. Kama Mo anania safi tu na timu ilikuwepo. Kaleta scout. Scout huo ni mfumo upo hata nchi za nje, Ulaya ndo zimeanzia hizo issue. Kila kocha na scout anakuwa na kocha, nikupe siri moja. Kila kocha anakuwa na scout wake. Sawa bwana, ukiachana na scout wa timu, kocha ndo anamleta scout wake anamuingiza katika timu. Sio bosi. Bosi ukileta scout kazi bure tu. Kwa sababu atafanya kazi za kocha. Umeona, atafanya kazi za bosi. Sasa scout wetu sisi ametafuta wachezaji wengi kawaleta kwa mujibu ya wa yeye mwenyewe, kwa sababu niliona katika posti zake baadhi ya sehemu kwenye mitandao ya kijamii. Analeta wachezaji wa hela nyingi. Mchezaji mmoja anaweza kataka milioni labda 800, 700 au bilioni 1. Simba wataka mchezaji wa milioni 200. Si mwenyeelewa vizuri. Sijui umeelewa hapo. Wewe sisi scout kaita mchezaji mzuri ambaye anaendana na Simba, midfield raba mzuri au wing nzuri au beki mzuri, lakini hela yake ile anataka 700, anataka milioni 800, anataka raba bilioni 1. Simba wanasema huyo hatumtaki, hela kubwa, wana 200, wana 100. Usitegemee babu, usitegemee hivyo. Kwa hiyo hiyo scout simpi makosa yote katika hilo. Mimi nampa 5 tu, scout kafanya kazi yake, lakini kama malalamiko yake ni ya kweli, Simba inaleta wachezaji, nani yeye analeta wachezaji, Simba inawakataa yeye mwenyewe. Inakuangukia kina Jobe, Raba, kama Kibu Dennis au sio? Kuna wachezaji kama aina hiyo. Sioni kama wana uwezo wa kuwepo kwa timu kama Simba. Jobe, Kibu Dennis, wengi tu. Alafu pia chengine kinachochangia pale ni mfumo. Ile sio filosofia yetu Simba. Na filosofia yetu iliharibiwa na Robertinho. Tumeleta Robertinho karibu filosofi za Simba. Simba mpira wao ni tactic, yani ni tic tac.
Pasi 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 pasi, tunacheza mpira huku tunakimbia.
Mpira utembee.
Mpira unatembea, umeelewa vizuri. Lakini sasa hivi kuja Robertinho anapiga pasi moja hapa, pasi moja Mbagala. Uko Tandika unapigiwa pasi Tandika, mtu yuko Mbagala.
Lakini mbona Robertinho tangu apewe ile timu ilikuwa hajawahi kupoteza, amepoteza kwenye mechi ya Yanga tu.
Robertinho kwanza ni mjanja kwa sababu ni kocha muoga. Robertinho nilivyomsoma ni kocha muoga. Alivyoona haelewi, akaona mimi hapa ni defense. Umeelewa vizuri? Niwe nazuia kwanza nisifungwe magoli. Lakini hatua yake ilikuwa ni nzuri. Kwamba bwana mimi nazuia kwa sababu sikufunga siwezi, mimi nazuia. Yule kimbinu zaidi naweza nikasema ukitaka kocha wa mifumo ile ni sasa na Jose Mourinho, ya wale makocha wa mbinu mbinu kama yeye. Ndio alikuwa Robertinho. Sasa Mourinho kashindwa timu nyingi kwa ajili ya nini? Philosophy. Watu watakaone mpira kwa sababu ndio burudani yetu sisi. Tunacheza mpira huku tunafunga. Sasa unacheza mpira alafu ufungi. Kwa hiyo muda wote kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 roho umeshika mkononi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unashambuliwa umezuia tu, utegemea upige mpira mmoja goli. Umeelewa vizuri? Ndio Robertinho tukamchukia hapo, lakini kwa maendeleo yake ilikuwa sio mabaya. Tuseme ukweli kwa sababu raha mechi sikushinda. Ilikuwa tunashinda. Lakini nadhani ilikuwa yeye hataki mambo ya mpira kwa sababu hana watu wa kucheza huo mpira. Kwa hiyo ilikuwa Robertinho pia atengenezewe kitu chake kizuri, afanye kazi yake kwa makini, lakini ndo aliharibu filosofi za Kisimba kwa sababu aliona timu yenyewe mbovu, haiwezi kukaa na mpira, hatuwezi kumiliki mali. Wewe una Kibu Dennis babu, utamiliki mali saa ngapi? Acheza peke yake uwanjani. Ukimpa mpira anakimbia mbali. Yaani acheze kiushirikiano, na Simba imezoea kucheza kiushirikiano. Umeona tulivyoharibikiwa hapo. Kibu sasa kama mchezaji mbaya, kuna timu anaweza akacheza vizuri tu, lakini sio Simba. Anakimbia na mpira, anakimbia na mpira, mtu mmoja anakimbia. Hatuchezi hivyo Simba. Yaani ile direct football hatuchezi. Sisi Simba tunacheza pasi fupi fupi huku tunatembea na mali. Umeelewa vizuri? Tutatafuta nafasi. Wewe umeangalia Simba kina Miquissone na Chama, nadhani uliona. Mkocha alikuwa yule, alikuwa Gomez, alikuwa yule Ausens nadhani. Wote walikutana na mfumo huo, waliendelea nao. Na ule mfumo anaurudishaga sana Mgunda. Yaani timu ikishaharibikiwa tukimpa Mgunda anairudisha katika njia. Nadhani umeona sasa hivi. Sasa ni wakati wa kusema Mgunda wataka nini? Tuanze kuamini watoto wa nyumbani. Mimi siamini kama kuna makocha wazuri eti Mwarabu. Wewe katika maisha yako ya soka ushawahi kuona soka liko Arabuni kulikuwa na mpira? Ushasikia Ballon d'Or kuna mchezaji kachukua Ballon d'Or acheza ligi ya Arabuni? Wameenda wachezaji wenye Ballon d'Or Arabuni. Kwa hiyo ukichukua kocha Arabuni si unazingua tu. Arabuni hakuna mpira babu.
Sasa labda tuzungumzie hili kwamba labda huyu kocha Benchika ni wapi alipokuwa na feli? Maana tangu alipokuwepo Benchika ilikuwa mpira ukichezwa ilikuwa ni mpira wa kushika roho kwamba muda wote unaona kama vile unafungwa unafungwa, lakini alipoingia Mgunda imeonekana kuna uhai umeingia. Labda kwako wewe unaona kama Benchika alikuwa na feli wapi?
Naweza nikasema kitu kimoja. Kwanza ukocha nao pia una vipaji. Yaani kocha atakiwa ina kipaji.
Lakini Benchika ni mtu mkubwa na ana nafasi ya pili hapa Afrika.
Ya, kwa huo utu kubwa inawezekana kwa sababu nafasi za kukudondokea tu. Umeelewa vizuri? Unaweza ukashangaa mimi leo nimedondokea waziri kwa mkoa. Sijui umeelewa.
Ndio.
Ni vitu ambavyo vinakuja tu hivyo. Benchika mimi naweza kusema alibahatisha. Kwa sababu kocha mzuri ni yule anatembeza, anayekuja akapanga timu ikatembea kutokana na wachezaji aliowakuta akabadilisha. Lakini Benchika ni mchezaji wa profile. Anaangalia mchezaji ambaye ana hadhi, ana uwezo, anakuja pale, anatumia uwezo na hadhi ya yule mchezaji kupata matokeo. Si umeelewa vizuri? Na bajeti ya Simba na Benchika ni tofauti. Benchika hata mchezaji mmoja anunuliwe bilioni 3, bilioni 2. Yaani hizo timu huwa zinatengenezwa na mabosi, sio na kocha. Yaani wewe kocha unaenda pale kupanga timu tu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo Benchika naweza nikasema ule kombe alichukua kombe gani unasema? Shirikisho.
Kachukua kombe la AZAM le la huko.
Achana na hapa Tanzania. Huko alipotoka.
Shirikisho.
Alichukua shirikisho. Sasa shirikisho si kombe hata nani juzi wangelichukua hata nani hawa Yanga. Si alifunganga? Si ndio?
Alifunga Yanga.
Alifunganga. Hebu angalia takwimu yake.
Alimtoka kanuni.
Kwa kanuni. Si muone la amemtoa kanuni. Inamaanisha hata uwezo wenyewe hana. Kakutana naye tena hapa. Si huyu Nabi, huyu nani tu nani huyu? Gamondi.
Gamondi.
Si mkutana naye Gamondi hapa. Kampa ngapi?
Nyingi tu.
Ya nani wana